Nimefurahi sana kwa ushindi tuliopata na kombe hili kubaki hapa. Kwanza ni fahari kwa nchi yetu Tanzania, pili fahari kwa klabu yetu ya Azam na wapenzi wake wote na wale ambao wanaipendea mema Azam.
Ni faraja kubwa sana kwa Watanzania. Nichukue fursa hii kwa niaba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kuwapongeza wachezaji, benchi la ufundi, management ya timu, wamiliki wa timu kwa maana ya Bakhresa Group. Kazi kubwa sana ameifanya, taifa letu imelijengea heshima kubwa sana. Kwa kweli tungesononeka, tungehuzunika sana kama sisi kama Tanzania tungehost mashindano alafu kombe tukaliaga likaondoka. Hongereni sana wana Azam, hongereni sana Lamba Lamba, mmetujengea heshima.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kumaliza salama, hamna mchezaji wetu aliyopata injury, na tunamshukuru benchi letu la ufundi, tunashukuru viongozi wetu, tunashukuru washabiki wetu na tunashukuru washabiki wa Simba na Yanga kutusupport.
Hata nakwambia sasa hivi kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeanza ligi hii na figisu figisu, lakini toka ligi ianze hatujaruhusu goli letu kufungua goli hata moja. Na mtu ambaye anafanya mambo hayo ni Pascal Serge Wawa.
Mlitegemea kuibuka mabingwa dhidi ya Gor Mahia hii leo?
Ndio maana leo nimeamka asubuhi nikasema mke wangu Sauda Sefu, kombe langu liko wapi? Nipe kombe langu leo kwa sababu tunakuchukua mzigo. Nipe kombe langu la kuchukua mzigo. Ile timu hamna timu.
Yani I'm very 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 happy today. Yani kwanza na I'm out of words. Yani I'm so happy. Na furaha sana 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 sana. Mimi kama shabiki wa Azam, hadi na fans, hadi na fans. Kama we are so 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 happy. Asante sana kwa golikipa wetu Aishi Manula, Wawa, Kapombe. Yani
Ushindi ni raha. Hawa ni mashabiki wa Azam FC hii leo wakishangilia ubingwa wao wa kwanza kabisa wa kombe kubwa, wakiwa wameshiriki mashindano haya ya Kagame na wameweza kupata ushindi wa bao 2-0. Tukiangalia nyuma ni vikundi tofauti tofauti ambavyo ni wanachama wa Azam FC, mashabiki kutoka maeneo tofauti tofauti ya Dar es Salaam wakiendelea kusherekea hapa, hali ya kuwa wachezaji wao bado wako ndani kwenye vyumba vile. Kutoka uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Mohamed Mohamed, Azam TV.